My name is Francis Julius Rwebogora. I am the CEO of Fraxen Consult Limited, but also the technical advisor of the Amsha Amsha Foundation. Climate change is inarguably one of the biggest challenges of our generation, simply because it affects almost all spheres of our life. Due to climate change, we have seen unpredictable rainfalls, we have seen extreme floodings, we have also seen droughts in many areas, and this affects mainly the rural communities of Tanzania, which eventually leads to food insecurity. To understand in depth of this challenge, the CS Mott Foundation, together with Selco Foundation and Tanzanian local partners, came together to discuss what are the mitigative measures that needs to be done to address this challenge. The convening led to the development of the DREM project, which simply means Distributed Renewable Energy Ecosystem Model. The DREM project took place between the year of 2018 to 2023, which was DREM 1 and 2, with an anticipation of DREM 3 in the year 2024. Since the commencement of the project, we have been dealing with the main objective, which is to stimulate the use of solar in terms of productive use of solar. The designing of the DREM project consists of 5 pillars of intervention. We call them 5 pillars because they are simply 5. So the first pillar was skills development, which had its own partner working on that. But also the second pillar was enterprise incubation. The third pillar was energy innovation or solar innovation. The fourth pillar was renewable energy financing, and finally, policy intervention.
A total of 1,200 graduates who have been trained. Basically, the training was on a solar, which includes the solar installation, operation, and the maintenance, the technical aspect of the solar installation. And so, but also we went further. We gave them some training abroad, including life skills, because success is beyond being technical. To be included and embodied into the community, you need the skills from which you can communicate, you can network with the others. So the life skills were so important aspects so that they can succeed as employees, but as well as entrepreneurs.
Napenda kuwashukuru Don Bosco, taasisi ya Don Bosco kwa kuniwezesha kupata elimu ya mafunzo ya umeme na sola.
I would like to express my sincere gratitude to Don Bosco for facilitating me to be trained in electricity and solar energy.
Mafunzo ya sola yamenisaidia kwa kiasi kikubwa, hasa katika kupata ajira.
The solar energy training has been quite helpful in various ways, especially getting employment.
Nimefanikiwa kufunga mifumo mbalimbali ya sola ikiwepo mifumo ya solar water heater.
I have successfully installed various systems, including solar heaters, and I have installed 2 in commercial areas, but also in domestic uses.
Nimefunga miwili katika sehemu za biashara na mfumo mmoja kwa watu binafsi. Idadi zaidi ya wateja 20 nimeweza kuwahudumia na pia nimeweza kuuza mifumo midogo midogo ya sola.
I have served more than 20 customers and sold a number of small solar systems. After graduating from Don Bosco, I joined the Tanzania Renewable Energy Business Incubator, also known as TAREBI, an incubation program that is managed by the IMED Foundation.
Baada ya kuhitimu Don Bosco, nilifanikiwa kujiunga na kiatamizi cha TAREBI ambacho kinasimamiwa na IMED Foundation, na wakanisaidia katika kukuza wazo la biashara, namna ya kuendeleza biashara pamoja na kurasimisha biashara.
They have been able to help me in many ways, including developing my business ideas, procedures to formalize my business, which I was managed to do so.
Na baada ya kumaliza mafunzo hayo, nikafanikiwa kurasimisha biashara yangu.
After completing the training, I have fully registered my business.
Wateja wengi wakiniona kwamba ni mtoto wa kike anaweza, wanaamini yani kweli wanaweza.
When customers see a girl doing this job, their confidence increases. They believe that women can do it better.
Yani kutokana na ile jinsia ya kike unakuta unauzika zaidi kuliko yule wa kiume, sababu wanaamini ya kwamba mtoto wa kike.
Being a girl, I can be trusted more than men because they believe girls work more carefully and cannot lie.
We have trained more than 150, but we have incubated 100 incubatees, and our success rate is 68%. And so far, about 40% of our incubatees have registered their companies, and some they have registered their business as partnership, and about 20% have accessed the various procurement opportunities. And also, currently, all of our incubatees have employed around 104 full-time and the casual employees, depending on the seasonality of their business.
Mafunzo ya IMED Foundation yamenifanya kujiamini zaidi ujasiriamali.
The IMED Foundation training boosted my confidence in entrepreneurship.
Na mwanzoni nilikuwa natumia ofisi moja tu ikiwa kama kulipa naona gharama ni kubwa kwa
Initially, I had one office, paying the rent, which was costly considering my low income.
pia kutegemea vibanda.
I started with one kiosk and employed a worker, and later opened another kiosk in the new bus stop market area.
Kibanda cha kwanza Payroll, nikaweka mfanyakazi mwingine akawa anafanya naye kazi, nikaja nikafungua kibanda cha pili cha mnada hapo, ambacho mnada mmoja.
All my offices are dealing with solar installation and electrical services, and every day they generate income, not less than 20,000 to 30,000 Tanzanian shillings in profits.
Zangu zote najihusisha na mambo ya installation ya solar na umeme. Zote
sio chini ya 20,000 kama faida.
Now, with this money, I can employ people, ensure they live well, and cover other costs.
Kwa hiyo najikuta kwamba napata riziki ya kuajiri watu wale waishi vizuri na kulipa kodi za pango na kadhalika.
Through IMED Foundation, I also won the SEED Award, the solar power system installed here in my office.
Na pia katika IMED Foundation nilishinda mtaji wa sola wa Tuzombegu ambao sola nilifunga katika hiyo sola.
The solar system works just like the mini-grid. Even with the absence of the mini-grid electricity for months, we are not affected.
Ina uwezo wa kufanya kazi kama mtu ana umeme wa TANESCO. Mimi hata umeme ukatike wiki 3, ukatike mwezi, sidhuriki kwa kukosa umeme wa TANESCO.
Mbuzi Mango Irrigation Scheme was a result of a capacity building project. The project was implemented at Mzungulu, Mbuzi Ward.
Shamba lina ukubwa wa ekari 700, 200 ndio sasa hivi tunaziendeleza, 500 hizo ndio bado bado tunaziendeleza, na ina idadi ya wanachama wasiopungua 200 kulingana na ekari tulizotangaza.
This farm covers 700 acres, of which we have currently developed 200 acres, while 500 acres remain undeveloped. We have approximately 200 members according to our membership count.
Mradi huu wa sola umetupa manufaa, yaani maembe saizi yanazaa kwa kweli mengi.
This solar project has benefited us in many ways. Now the mangoes grow well. We were struggling to fetch water and carrying buckets to irrigate the mango trees.
Tulikuwa tunateseka, tunabeba mandoo, lakini ilipokuja hii sola maji yakawa mengi na mazao tukaanza kupata mengi.
But when the solar system constructed, now we have plenty of water and mango production has increased.
Kwa mfano mimi binafsi mwaka juzi nilipata karibuni gunia 2.
For example, 2 years ago, I harvested 2 bags of mangoes, which I sold and supported my family needs.
Matumizi ya nyumbani kwa kweli niliyapata yalikuwa mazuri kutokana na sola. Faida nyingine kwa kweli, ng'ombe zangu tunakunywa maji kila siku, alafu na maji tu yenyewe ya kunywa ya vibuyu ya mandoo tunapata hapa.
Also now I have reliable water for my cows every day. Furthermore, we have reliable drinking water, which is a definite benefit I see because of solar system.
Hiyo ndio yote hiyo ni faida kwa mimi kwa ajili ya sola.
The impact of our project to create employment for 200 farmers. Another impact is to reduce cost of irrigating the farm, and there was another impact of reducing emission, since at the beginning they were using fossil fuel. Now they've switched to the renewable energy.
KAKUTE tunajengea jamii zilizoko kijijini uwezo wa kujitambua, kuwa wabunifu na kuwa wajasiriamali.
KAKUTE empowers rural communities to build confidence, self-awareness, creativity, and entrepreneurship.
Sisi tulifanya masuala mazima ya matumizi ya nishati jadidifu kwa matumizi yenye tija.
We focused with efficient use of renewable energy. We implement under the innovation pillar, and we are amongst the stakeholders striving to reach the intended beneficiaries.
Sisi tuliingia kwenye eneo la innovation tukiwa ni miongoni mwa watu tulikuwa tunafanya kazi pamoja kuwafikia walengwa tulikuwa tunawakusudia.
TAMFI was involved in the DREAM 2 project. Mainly, our focus was on renewable energy products and services financing.
TAMFI imetujengea uwezo.
TAMFI has built our capacity as an organization. As a result, we have developed various loan products. One of the loan products we have created is the Renewable Energy Loan Product, which we have offered to our members. It has helped them to acquire the energy loans, and more than 80 members have borrowed and benefited with loans worth over 300 million from Samekaya SACCOS.
Kupitia Samekaya SACCOS nilipata mkopo wa milioni 40 ambayo nimeweza kupata mtambo wa sola ambayo inanizalishia umeme ambao napata maji ya kutosha kufanya kilimo changu cha umwagiliaji.
Through Samekaya SACCOS, I have received a loan worth 40 million Tanzanian shillings, which I use to purchase solar systems that generate electricity and provide sufficient water for the farm irrigation.
Kwa upande huu tunalima hoho na huku tuna paneli hizi ziko 17. Kila paneli inakuwa na watts 540.
On this side, I have cultivated capsicum, and on the other side, we have cultivated onions.
Zina uwezo wa kuzalisha umeme wa three-phase ambao unatumika kupampu maji kupitia kisima hichi hapa.
These panels, totaling 17, each of them have a capacity of 540 watts and can generate three-phase electricity, which is used to pump water from this well.
Kisima hichi hapa ndio kinapandisha maji kinajaza kwenye tenki hapa. Na tenki hili lina mpaka lijaa linaingia lita 160,000.
The well pumps water into the tank, which has a capacity of 160,000 liters.
Na maji haya ndio ninayotumia kupeleka mashambani kwenye kilimo na vile vile kuhudumia watu.
Basically, the water is for irrigation and also to serve people living near the farm.
Faida nilizozipata kulingana na sola, kwanza uchafuzi wa mazingira umeondokana kamili, na vile vile gharama zile ambazo mimi nilikuwa nikitumia kupata diesel sasa hivi inakuwa ni katika matumizi yangu mimi, siwezi kutumia katika kununua diesel tena.
The benefit of solar are numerous, especially reducing environmental pollution, lowering production costs, and reliable water supply. This project has broader benefits beyond myself, but also creating jobs for the community, especially women.
Kwa kikucha na maji yangu nafanya kilimo bila shida yoyote ile.
This project has been beneficial not just to myself, but to the entire community.
Therefore, I would really, really sincerely like to thank the CS Mott Foundation or the Charles Stewart Mott Foundation from the USA for their financial support of the project, but also my big thankful goes to Selco Foundation for their inputs in terms of the technical support on the project. And finally, I believe that this project is just the beginning. The DREEM project will continue to make sure that it reaches the heights that it's supposed to.